Competitors, and when you are competitors, you want to play against big teams, not only with your friends. So it's opportunity to play that kind of big team, big game, and we expect we are going to enjoy it tomorrow in the field. That our expectation.
Questions to Florent Ibenge?
No questions. Bye bye.
Yes.
Because you say they change the coach, and we don't know. They didn't play a game with the new coach, so we don't know if they change something or not. So it will be really, really difficult for us. You are going to discover that in the pit. So we have to stay ourselves to play, to defend like you used to do, and to attack like you used to do, and to adapt also during the game. You have to be more clever than we used to do, because we didn't know this team. I think he can change all the players. Yanga had very good, very, very good players, top players. Some players who can play in each team, any team in Africa. So it will be good for us. My players have to be clever tomorrow.
Another question?
My name is Okay.
You can sit down, Dixon. Yeah.
My name is Dixon Masanja from Clouds Media. Coach, tomorrow you are going to face Young Africans. Scored 17 goals in the qualification stage, first preliminary and the second preliminary matches. They do not concede a goal yet. How will it be difficult for you to challenge them?
I think I already said Yanga have very, very good players. I can say when you have Aziz Ki, Zouzoua, Prince Dube, Maxi Nzengeli, it's more easy for you to score goals. You say they score a lot of goals because they have good players. So you have to be clever to play against this kind of play, and this kind of players. And the challenge it will be maybe tomorrow not concede a goal against this kind of player.
Yes.
Yeah, good morning, Coach. Regarded as one of the best tacticians in the continent at the moment, you're going to be playing Young Africans away. Should we expect seeing Al Hilal being as explosive as how they could be playing in their home game, regarded to what has been happening in Africa? In most games, coaches opt for putting their teams back when they go for away games. Should we expect to see the team being as explosive and expansive as how you could play at your home game?
I think you see our gameplay here during CECAFA. You see our gameplay here, and I already say that they change coach, and we don't know how they are going to play. So the best way is to say ourselves. So you are going to play like we know. We are going to stay ourselves. When you have the ball, we are going to attack. When you don't have the ball, we are going to defend. And tomorrow we are not going to the pitch only to see Yanga play. We are going to play also our chance. I already tell you that we are competitors. So when you are a competitor, you want to play this kind of game. And the difference with the competitor and a player like that is the result. So we are here also for the result. It will be important because we have 6 games to play, and if you watch in this group, I think Everybody can have his chance to go to quarterfinal. So each game will be difficult for everybody. It will be difficult for us, and we want it. If it's be difficult for us, we want also that it will be also difficult for Yanga.
Another question? Another question to Coach Florent Ibenge? No one? Okay, thanks, Coach. And Steve, welcome on behalf of players toward the tomorrow match against Young Africans. Welcome on behalf of players toward the match against Young Africans tomorrow. How is preparation so far?
Mechi ya Yanga tumeiandaa vizuri. Tunajua kama tunakutana na moja kati ya timu kubwa kwenye group letu. Tena tunajua kama tunakutana na moja kati ya timu kubwa Tanzania inafanya vizuri Tanzania. Nawaza mechi ya kesho itakuwa mechi nzuri na itakuwa good test kwetu.
Questions? Maswali kwa Steve.
Steve, hongereni kwa maandalizi ambayo mmeshakwisha kuyafanya mpaka sasa hivi.
Asante.
Mnaenda kukutana na Yanga ambayo imeimarika zaidi tofauti na msimu wa mwisho ambao mliweza kukutana nao. Nafikiri ni challenge gani kubwa ambayo mtaweza kuipata kutoka kwa wachezaji wa Yanga ukitegemea wapo nyumbani na wanaohitaji wa alama tatu kama ambavyo nyie mna uhitaji nazo?
Tunajua kama mechi zilizopita zamani tumecheza na Yanga, lakini wamebadilisha kama timu nzima, na sisi pia tumebadilisha timu, lakini tunajua itakuwa ngumu kwetu kidogo sababu Yanga wametoka kubadilisha kocha. Sasa hatujui kama wanaweza wakaanza mechi aje, hatujui kama wanataki aje, hatujui kama wamebadilika wapi, lakini tunawaza tukishafika kwenye uwanja tunaweza tukajua wapi tunaweza tukapitia ama waje tunaweza tukadefend.
Swali lingine? Swali lingine?
Steve, ukiangalia kwenye mechi za kufuzu, Al Hilal imekuwa ikiruhusu magoli kwenye mechi kadhaa. San Pedro ni miongoni mwa mechi ambazo zilizozalisha magoli mengi, na ili kushindana kwenye group stage lazima uhakikishe kwamba haufungwi idadi kubwa ya magoli, lakini unafunga magoli ili kushinda mechi. Mmejiandaje kuhakikisha kwamba mnapunguza idadi ya magoli ya kufungwa na nyinyi kufunga idadi ya magoli mengi ili kwenda kwenye hatua inayofuata?
Asante sana kwa swali. Nawaza kwa kuwa tume ankesi magoli ni funzo nzuri kwetu sana. Hivi tunajua kwamba hatupashi kuchukua magoli na tutajikaza kwa mechi ya kesho. Sababu tunajua Yanga wana attack nzuri kwa kila muda wanaweza wakafunga goli. Sasa tutajikaza na sisi kwa kudefend na tutajikaza kwa round hii, tujikaze tuwe na defense nzuri kuliko ipite hiyo iliyopita mwaka jana, sababu huu ni msimu mpya, sio kama mwaka jana.
Swali moja la mwisho kwa Steve.
Asante. Steve, karibu Tanzania.
Asante.
Safu yenu ya ulinzi mpaka sasa kwenye mechi tano ambazo zimepita imeruhusu mabao 4. Mnakuja kucheza na Yanga ambayo imeweza kutengeneza magoli mengi kwenye baadhi ya mechi zake kwenye haya mashindano. Umezungumza na wachezaji wenzako, mmejiandaa kiasi gani kwenye safu ya ulinzi kuhakikisha kwamba hamtoruhusu ama hamtokuwa sehemu ya timu ambazo zimeruhusu magoli mengi baada ya kukutana na Yanga?
Nawaza Ile imetupa funzo sana kubwa kwa magoli ambayo tuliyachukua, na tumeongea na wachezaji wenzetu na mwalimu. Nawaza kwa mechi ya kesho hatutoruhusu goli liingie.
Asante, Steve. Thanks, coach. 1 minute, 1 minute for the photo session. Photographers. Official training for Al Hilal, it will be 4 p.m. at the Benjamin Mkapa. First 15 minutes, it will be open for the media, so you are welcome. Thanks, coach. Thanks, Steve. Shortly, we'll be back with the Young Africans.